Safi.
Kilimo oye!
Oye.
Dr. Mwinyi oye!
Oye.
Mama Samia je?
Oye.
Asante. Haya, kwanza kabisa naomba kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha leo hapa tukiwa wazima wa afya na tukajumuika pamoja katika shughuli yetu hii maalum na siku maalum na wakati maalum tuliopanga kwa ajili ya mavuno ya tungule. Tuseme alhamdulillah. La kwanza kabisa napenda kutoa shukurani kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zake za maksudi kuamua kutenga fedha nyingi tena nyingi sana kwa ajili ya wajasiriamali hususan wadogo wakiwemo nyie. Kwa hivyo lazima tutoe shukurani na tumpongeze kwa makofi mengi kwa kweli. La pili, napenda kutoa shukurani kwa niaba ya mkoa na wilaya kukupongezeni nyinyi wanakijiji wana ushirika wa Kumekucha kutoka Mzuri kwa madhumuni mazima na jitihada kubwa ya kuamua kwa maksudi kuanzisha kilimo hichi cha tungule. Kwa kweli mnahitaji sifa kubwa kubwa pamoja na kupongezwa kwa kweli. Jingine ni kupongezwa kutokana na kuzitumia vizuri fedha ambazo mmekopa. Unajua kama pesa nyingi zimewekwa na tumekuwa tukishajihisha sana watu wakachukua hizi fedha kwa sababu rais amejitolea hasa kwa wajasiriamali wadogo, kwani alikuwa na uwezo wa kuwapa fedha hizo wafanyabiashara wakubwa, lakini akaona kwa nini wakubwa washapata, tuwape na hawa wadogo ili na wao wajikwamue kimaisha. Kwa kweli jambo lake ni zuri na kwa kweli mmemuunga mkono kwa kuamua kwa maksudi kwenda kuchukua hizi fedha na kuzianzia mambo haya hapa na kufikia lengo hili leo, kuamua kwa pamoja kuja kuvuna. Kwa kweli lazima tujipongeze kwa jitihada hii kwani fedha hizi mmepewa, baada ya kupewa nadhani hakuna mtu alikusimamieni kama mnatumia vipi. Mmejiorganize wenyewe, mmekaa pamoja, mkaamua mtafute aina gani ya kilimo, mkalima na leo hii mmevuna. Hatujasikia hapa baada ya kupewa pesa hizi akina mama labda mmekwenda kununua dhahabu, akina baba labda mmeenda kuongezea wake. Badala yake mmekuja hapa katika sehemu ndogo tu, lakini mavuno tumeyaona. Naambiwa hapa hata robo hajafika. Mambo mengine bado yanafuata baadaye huko. Kwa kweli mnahitaji pongezi kubwa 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 sana.
Ushirika wa Kumekucha umesajiliwa na unatambulikana katika vyama vya ushirika vyenye namba 3940/2021. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kusini Unguja, siku ya tarehe 6 mwezi wa 6 2022 tumepata mkopo uliozinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunampongeza sana kwa jitihada zake hizo, na leo tunakukaribisha wewe mwenyewe kuona maendeleo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Mwinyi oye!
Oye.
Maendeleo oye!
Oye.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kusini Unguja, changamoto tulizokuwa nazo ni ukosefu wa umeme wa uhakika, jambo ambalo linatufanya kutumia umeme usio salama. Hivyo tunakuomba wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba wewe utusaidie umeme wa uhakika kwa kutupatia nguzo za umeme ili kuwa na umeme wa uhakika. Kumekucha safi!
Safi. Ili liwe alione kwamba kikundi cha Kumekucha kimepata mkopo na kimefanya ile inavyotakiwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kwa kuja kuzindua zao hili. Lakini vile vile wamesema hawachoki wanaushirika. Wakishakuwa na mazao tutaalikana kwa ajili ya kuja kuona kama kweli zile pesa alizozipata zinafanya kazi
ya ujasiriamali. Na washauri wananchi wenzangu wa Unguja na Pemba kwamba wachukue mikopo kwa kuitendea haki ya Kimaendeleo. Kwa sababu rais ina maana kanatoa mikopo hiyo kwa sababu wananchi kwamba wakuamuke kiuchumi. Fahamu? Mengine ambayo kwamba rais katende hivyo kwamba nchi yake iinuke kiuchumi na masoko yatende kazi kwa uhakika. Kumekucha ni ambao ni tunalima kilimo cha organic, yani kilimo hai. Wananchi tunawapa muongozo kwamba waje watu wasome pano ama waje watafute taaluma kupitia Kumekucha. Tuwa tayari kuisomesha wilaya kupitia kilimo hai. Mwisho na ushukuru uongozi wa mkuu wa wilaya kwa kufika kunako shamba letu.